Kipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni.
Kevin, tumefika.
Ah. Sawa basi, mimi nikuache.
Uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa kabisa.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Sawa. Kevin, unajua na yule dada tulikutana naye pale njiani?
Unamaanisha nini?
Ilikuwa ni kama mnajuana hivi. Anyway, inaonekana mjuani. Yalikuwa ni mawazo yangu tu. Kwa heri.
Sawa. Yaani kila sehemu unanifuata, kila napokuwepo na wewe upo. Unanitafuta nini wewe mwanamke jamani, eh? Nikwambie kipi unielewe? Mbona unataka kuniharibia maisha yangu? Yaani unataka nini? Hebu niambie unachotaka ni nini kwangu?
Yule ndio mwanamke wako, si ndio?
Mwanamke wangu mimi wewe hakuhusu. Tena kaa mbali naye kabisa. Yaani hicho kilanga chako, kielele chako naomba kiweke mbali. Tutakuja kuonana wabaya. Sweet, tafadhali usinitafute maneno. Kwa nini hivyo? Niambie umefuata nini hapa?
Nimekupigia simu upokei. Ndio maana nikaamua kuja kukuona na kukuomba msamaha kwa kilichotokea siku ile. Ingawa sikuwa na kosa.
Kulikuwa hakuna haja yoyote ya wewe kufanya hicho ulichokifanya. Hakuna haja yoyote ya wewe kuswa mpuko huko mitaani kuja kunitafuta mimi paka huko. Hivi huwezi kujua kama watu wana faragha zao? Maana nishakuweka wazi. Nishakwambia nina mtu wangu. Eh? Uelewi nini hapo? Kipi uelewi? Hivi kwa mfano sasa ndio umekuja umeenda kimbelembele chako umejileta, kakuona kakujua, hujaniharibia mimi wewe? Hujaniharibia? Hakuna chochote ambacho unaweza kuweka sawa. Nilishakuambia, nishakuweka wazi, mimi na wewe hatuwezi kuwa. Unataka nini? Tayari ushaharibu maisha yangu. Ushaharibu kila kitu. Yaani sasa hivi naishi ovyo ovyo na sielewi naelekea wapi, naenda wapi kwa sababu yako. Kujichomeka chomeka kwenye maisha ya watu ni nini lakini?
Hivi kwa nini huwezi kukaa na kuongea na mimi? Kevi, unajua na mimi ni binadamu. Nina moyo naumia ujue.
Wewe unaumia na kipi wewe? Unaumia na kipi? Mimi ndo naumia zaidi kwa sababu wewe umeingia kwenye maisha yangu na kuja kuniharibia. Eh? Unajua ni kiasi gani nimepambana kutafuta yale mapenzi? Unajua nimepambana kiasi gani kumpata Ana?
Unajua umejichomeka chomeka kwenye maisha yangu kuja kuyavuruga na kuyaharibu, afu unasema unaumia. Unaumia kipi wewe? Sikiliza nikwambie sweetie. Mimi na wewe nilishakuweka wazi na nitaendelea kukuambia tena na tena. Hatuwezi kuwa hivyo unavyotaka tuwe. Moyo wangu haupo kwako, tafadhali elewa hilo basi. Kwa nini wewe mgumu sana kuelewa lakini? Kwa nini? Mimi na wewe hatuwezi kuwa na mahusiano yoyote. Yaani connection yangu ya mimi na wewe sasa hivi iliyobakia ni huyo mtoto aliyepo tumboni mwako. Na tafadhali, tafadhali kabisa, acha kunifatafata. Acha kuja nyumbani kwangu. Kama una changamoto yoyote, mbona nishakuweka wazi, nipigie simu. Nipigie simu tumalize. Au mimi naweza kuja kwako. Hebu nisikilize kwa makini. Mimi na wewe hatuna la ziada ambalo tunaweza kufanya, sawa? Kielele chako naomba kiwe na mipaka. Yaani uwe na mipaka, jiwekee mipaka hata kidogo. Sawa eh? Hatuna la ziada. Zaidi zaidi tukutane kliniki.
Lakini Kevi,
Hakuna cha lakini. Tumemaliza. Cha zaidi hapo kilichobakia ni wewe kujikusanya kusanya hapo ulipo. Mama toka, sio kazoa mengine hapa. Wengine wana matatizo hao.
Na hakika kuna kitu. Lakini nini?
Karibu.
Asante. Za jioni Ana.
Tayari nishakwambia ni nzuri.
Nilikuja kuangalia kama bado unaishi hapa. Vipi lakini? Mambo mengine?
Hebu sema shida yako Kabila. Sina muda wa kuongea na ex wangu ambaye ameniacha na kujifanya kwamba hakuna kitu chochote kile kilichotokea kati yetu.
Nisamehe sana Ana. Najua nilikosea. Na sina sababu ya msingi. Kwa nini tusiache zamani Ana? Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo Ana.
Nimeshakusahau kabisa Kabila. Na naendelea na maisha yangu kama unavyoona.
Naona. Basi tunaweza tukawa hata marafiki.
Asante. Tayari na marafiki wa kutosha. Na sitaki kuongeza listi nikimjumlisha na ex wangu.
Acha hizo bana. Mbona kwa kizamani?
Acha tu nionekane kizamani. Lakini siwezi kutengeneza urafiki na ex wangu. Siwezi kabisa. Mimi na ex wangu hatuwezi kuwa marafiki. Na kama hauna kitu kingine cha kuongea, kwa heri.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Anajionaje kwani?
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Sijawahi kushindwa Kevi, na sitoanzia kwako kushindwa. Kama nitashindwa kukupata kwa sababu ya kipingamizi kilichopo mbele yako, basi sina budi kukiondoa.
Yaani sijui nakosea wapi. Sijui wapi napokosea mimi. Unajua niliogopa sana James. Nilijua Ana ndo anaenda kujua kila kitu kuhusu mimi na Switi. Niliogopa sana bro.
Lakini utamficha mpaka lini?
Sijui James. Sijui. Mwanzoni nilikuwa na ujasiri wa kumwambia hata kidogo. Lakini sasa hivi naona ule ujasiri na ukosa kabisa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, nguvu na ujasiri wa kumwambia Ana ukweli unapotea. Yaani najikuta na muhitaji zaidi ya neno na kuhitaji.
Unajua Kevin, wewe unakosea sana.
Nakosea wapi?
Yule Switi anachohitaji kutoka kwako ni attention yako japo kidogo tu. Sasa kwa nini usimpatie? Sasa hivi Switi amebeba mtoto wako na ndio kinga yake kubwa. Kwa nini usipitishe kidogo sheria zako ukampatia muda wake kidogo tu, ili na yeye at least ajisikie fahari? Nadhani hiyo itamtuliza zaidi.
Unajua siwezi kufanya hivyo James.
Basi jipange kukimbizana naye kila wakati, na siku Ana akiwakuta kila kitu kitavurugika.
Lakini nawezaje kufanya hivyo James? Yaani unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi nikifanya kitu kama hicho, nitamwaminisha Switi kwamba ana nafasi katika moyo wangu na usumbufu wake utaendelea maradufu. Unajua nikwambie kitu kimoja bro. Ukaribu ndio unaotengeneza mapenzi. Hata sababu ya mimi kuondoka kazini ni kutaka kuwa mbali na Switi ili kuseparate hichi kitu ambacho amekianzisha yeye. Sasa kama mimi tampa hiyo attention ambayo nataka nimpe, moja kwa moja nazidi kuzivuta hisia za Switi juu yangu, kitu ambacho kitamfanya baadaye ning'ang'anie zaidi anavyoning'ang'ania sasa.
Tatizo lako wewe, kila mimi ninachokushauri wewe unanipinga. Hautaki hata kunisikiliza hata kidogo. Sasa tutakuwa kila siku tukiamka tunajadili tu mambo ya Switi tu, mambo ya Switi tu, wakati njia ya kufanya wewe unaijua. Hauoni kama tutapoteza muda? Tuna mambo mengi ya kufanya, sio kila siku kujadili mambo haya. Au wewe hujamuelewa Switi anachotaka kutoka kwako? Switi yeye anachotaka kutoka kwako ni attention tu. Yaani wewe uwe karibu na yeye basi. Sasa si ufanye hivyo, mbona njia rahisi tu hiyo ndugu yangu. Wewe inakuasili nini? Kwa sababu hapo ulipo huna njia nyingine yoyote ile ya kuweza kumwepuka yule Switi. Kwa sababu Switi tayari ameshabeba mtoto wako. Hapo huna ujanja rafiki yangu. Njia pekee ni hiyo. Hamna njia nyingine. Embo hata siku moja moja jaribu basi hata kidogo tu kunisikiliza hata mimi ushauri wangu. Uone utafanya kazi au huwezi kufanya kazi. Usiwe mtu tu wa kunipinga na kunidharau ndugu yangu. Eh? Pengine ninachokuongea mimi kwako na kushauri kitakuja kuwa cha maana zaidi. Sasa hicho tutakuja kujua mwishoni. Mimi hapo umeshapotea, unioni tena. Sija kushauri nani mwingine. Haya.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke.
Mambo vipi dada?
Poa, vipi?
Ah, unaonekana kama umepotea hivi.
Ndiyo, nilikuwa naelekea mtaa kwa tajiri mtoto. Nakumbuka kama njia ilikuwa hapa, lakini sina uhakika.
Oh, umekosea. Ni nyuma kidogo hapo. Lakini mimi mwenyewe naelekea huko. Vipi, tunaweza tukaongozana?
Sawa, haina shida. Asante sana, maana nilikuwa nataka kupuyanga.
Ah, basi tuondoke. Nimeongea na Kevi.
Kila siku unasema hivyo na sioni matokeo yoyote yale. Unaniangusha sana James, na siku hizi naona napoteza tu pesa zangu bure kukulipa.
Ah, Madam Bosi.
Usiseme hivyo jamani. Sasa hivi nimepata mpango mpya wa kukuweka wewe mbaloni. Lakini atakuwa ajui kama anajitia mbaloni mwenyewe.
Kivipi?
Usitaki kujua sana. Ila wewe jua kuanzia sasa hivi Kevi atakuwa anakujali sana. Na unatakiwa kuitumia hiyo nafasi ili kumuingiza kwenye mtego wako.
Sawa, lakini natumaini mpango wako utafanya kazi, James.
Sasa hivi ni kwa 100%. Sasa kazi ni kwako.
We mlete tu Kevi kwangu. Mambo mengine niachie mimi.
Umeshawasiliana na yule mwanamke?
Hapana,
Lakini wiki 3 tayari ishapita. Kama ni dalili za mimba itakuwa tayari ishaanza kuonekana, au pengine hakupata.
usiwe na wasiwasi, na uhakika kabisa amepata. Hem, tusubiri kwanza mwezi mmoja uishe, afu tuone itakuwaje.
Lakini nina wasiwasi sana, itakuwaje endapo hii siri akaja mtu akajua?
Usifikirie hivyo kabisa. Hii itabaki kuwa ni siri yetu ya milele, mimi na wewe, mpaka naingia kaburini. Hatojua mtu yoyote.
Sawa, lakini una uhakika gani kama hatakuja kutugeuka baadaye?
Hawezi kutugeuka kwa sababu yeye mwenyewe ana shida sana, lakini ukiachana na hivyo ananiamini sana.
Ana shida ya pesa au? Hujaniambia, lakini umemfanya vipi akubali kubeba mimba yako?
Usijali, hautakiwi kujua sana. Hiyo ndio itakuwa salama yetu.
Sawa, lakini natakiwa umakini kufuatilia, sawa?
Nitakuwa makini kabisa.
Shem lake hilo.
Kwema.
Kwema tu. Nilijua hutanisalimia.
Kwa nini?
Ni kwa sababu ulimwambia Kevi kama ulikutana na mimi.
Sikujua kama ni siri kwa sababu kuniambia. Hata hivyo, hakuna siri kati yangu mimi na Kevi.
Una uhakika?
Ndiyo. Unajua mimi nakushangaa sana. Wewe unasema kwamba ni rafiki yake Kevi. Lakini kila mimi napokutana na wewe, unaonyesha dhahiri kuwa una mpango wa kutuachanisha mimi na Kevi.
Samahani kama nimekufanya ujisikie vibaya, lakini nia yangu ni njema kabisa.
Basi kama ni nzuri, acha kunipatia vijembe vya kunichonganisha mimi na Kevi kwa kuniambia kwamba kuna kitu ananificha.
Ni kweli, kwa sababu ameacha kazi ofisini. Je, amekwambia? Amekwambia kama ameacha kazi?
Atakuwa na sababu zake.
Sawa, ana sababu zake ni nzuri kwa sababu unamwamini sana. Kwa nini usifuatilie sababu zake? Mimi na uhakika atakwambia. Lakini tu usije ukasema kama imetoka kwangu. Okay?
Jamani. Siamini. Hatimaye nina. Oh my God.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Mm. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Mm. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia,